Karibu tena ndugu mtazamaji wa Tambua Media Group, na leo tunaendelea pale tulipoishia kutoka kwenye episode namba 1. Lakini nataka nikushirikishe jambo katika kurekodi ile episode ya kwanza. Baada ya kuitoa nilipata maoni ya moja kwa moja kwamba vipi inawezekanaje mtu akawa na hizo sifa alafu ni swala ni homoni ya kike na ya kiume. Sasa nataka nikueleze kwamba hapa ninakusaidia kukusogezea utambuzi. Ndio maana neno Tambua. Yaani kuitwa Tambua Media Group manake tambua ili ikusaidie wewe kwenda hospitali, kwenda kufanya uchunguzi zaidi. Kwa kuwa kuna kitu umekipata, kwa kuwa kuna picha fulani unakuwa unaipata, na kushauri nenda hospitali. Chunguza mwili wako kinaga ubaga. Hapo ndipo utapata picha halisi ya mwili wako ulivyo. Ukishajua mwili wako vizuri, huwezi kupata changamoto ndogo ndogo. Japokuwa hata sisi tunaishi na changamoto hizo, lakini unapotambua chochote katika video kutoka kwenye Tambua Media Group, na kushauri wahi hospitali, ongea na tabibu, mueleze kinaga ubaga. Sasa karibu kwenye episode namba 2 kuendelea pale tulipoishia. Nakumbuka tulizungumzia kwamba tukasema kiumbe mwenye maringo ni ng'ombe. Na ng'ombe anakuwa na maringo sana pale anapotoka machungani, amekula ameshiba, alafu akawa anarejea nyumbani. Utamwona anapotembea kwa maringo, kwa madaha. Tukasema kabisa kwamba mtu ambaye anatakiwa kuwa na maringo ni mwanamke. Kwa sababu gani? Ana misuli michache na misuli yake ni milaini, na anapokuwa na homoni yake ya kike nyingi inafanya ile misuli inakuwa laini zaidi. Kwa anapotembea anakuwa anajikuta anatembea kwa madaha. Hiyo ni uhalisia halisi. Hali kadhalika kwa wanaume sasa, inapotokea mwanaume anatembea kwa maringo kama mwanamke, kwa maana yake ni kwamba homoni ya kiume iko chini na ya kike iko juu, ikasababisha ile misuli kuwa laini, kwa hiyo inampelekea na yeye kutembea kwa maringo. Nadhani tuko pamoja. Sasa twende kwenye jambo la msingi la leo. Leo tunaanza na neno sauti. Tunatambua kabisa moja ya sifa ya homoni ya kike au ya kiume ni kutengeneza sauti. Inapotokea mwanaume ana sauti ya kiume ni kwa sababu homoni yake angalau ya kiume iko katika hali nzuri. Inapotokea mwanaume ana sauti fulani hivi ya kike hivi, maana yake homoni ya kike iko juu. Hali kadhalika kwa mwanamke, inapotokea mwanamke ana base kama mwanaume hivi, maana yake homoni yake ya kike iko chini, alafu ya kiume iko juu. Kwa sababu tunaambiwa kabisa hizi homoni ndo zinazohusika kutengeneza zile sifa za kiume na kike. Nadhani tuko pamoja. Ulishawahi kumkuta mtu ana nywele mikononi, nywele miguuni, nywele kifuani, sasa au ndevu. Nywele mikononi, nywele miguuni, nywele kifuani, ndevu zinachagizwa na homoni ya kiume. Maana yake homoni ya kiume ni kichocheo cha kufanya utengenezaji wa zile nywele. Maana yake ni kwamba mafuta yanapokuwa kwenye ngozi mengi yanazuia nywele kupita. Sifa ya mwanamke ni kutunza mafuta kwenye ngozi yake. Ndio sifa ya mwanamke kwa kutumia homoni ya kike. Inapotokea mwanamke hana mafuta kidogo, maana yake homoni ya kike ni kidogo. Kwa hiyo yale mafuta yatakuwa ni machache sana kwenye ngozi, yataruhusu nywele kupita. Kwa hiyo utamkuta mwanamke ana nywele miguuni, ana nywele mikononi, kifuani, ndevu. Hiyo ni ishara kwamba ana mafuta kidogo kwenye ngozi. Tukija kwa mwanaume hali kadhalika, ukimkuta ana nywele miguuni, kifuani, mikononi, ndevu, hiyo ni ishara kwamba maeneo hayo yana mafuta kidogo, kwa hiyo anaruhusu zile nywele kuota. Hiyo inachagizwa na homoni ya kiume. Kama hana sasa miguuni, mikononi, kifuani, ndevu, maana yake ana homoni kidogo ya kiume na ana homoni nyingi ya kike inayopelekea mafuta kukaa na kurundikana na kutoruhusu zile nywele kuota. Kwa ukiona issue kama hiyo, ndugu yangu, kwa kuwa utakuwa ushaanza kutambua, wahi hospitali. Kuwa huru, muulize daktari kinaga ubaga, yeye atakudirect nini cha kufanya. Kuna wakati ukipita mtaani utakutana na wadada au wanawake, sura zao zinang'aa, zinavutia. Unapoona sura inang'aa, inavutia, hiyo ni ishara kwamba homoni ya kike iko juu, kwa sababu kazi ya homoni ya kike ni kupendezesha ngozi.
Ukimuona mwanamke ngozi yake haipo katika namna nilivyozungumza, maana yake homoni ya kiume iko juu au zinalingana na homoni ya kike. Sasa kwa mwanamume anatakiwa na homoni ya kike kidogo ili imsaidie kupendezesha ile ngozi kwa wastani na sio kupitiliza mpaka ngozi kuonekana kama ya kike. Kwa hiyo homoni ya kike kwa mwanaume ni kupendezesha ile ngozi kidogo, nuru ionekane, lakini kwa mwanamke ni kupitiliza nuru ionekane zaidi. Kwa ukimkuta mwanamke ambaye hatumii makeup lakini ngozi yake ni nyororo, imara, inang'aa, inavutia, hiyo ni homoni ya kike. Lakini ukimkuta mwanamke huyo huyo ambaye ngozi yake hawezi kufanya chochote bila makeup, homoni ya kike ipo chini. Kwa mwanaume hali kadhalika, homoni ya kike ikiwa kubwa, ile ngozi itakuwa nyororo kupitiliza mpaka sura itaonekana kama mwanamke. Kwa hiyo lazima kurudi katika ile mithili ya kiume. Na hapa kwa kuwa umeanza kutambua kidogo, nenda kwa daktari, mweleze nahitaji kuelewa homoni zangu nifanyeje ziwe balanced, ziwe katika uwiano unaotakiwa. Daktari atakwambia kila kitu. Sasa tunaenda kwenye lile suala la mzunguko wa hedhi. Mzunguko wa hedhi wa mwanamke. Homoni ya kiume inapokuwa juu na mwanamke huyo yupo katika mazingira sahihi ya hali ya hewa, chakula anapata sahihi, lakini homoni yake ya kiume iko juu, atakuwa anaona siku zake kwa kupitiliza au kwa kurukaruka. Mwezi anaweza kaona, mwezi ujao anaweza asione, kwa sababu homoni ya kiume ile haipelekei kutengenezwa kwa yale mayai kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke anapaswa kumuona daktari ili amuelezee, mimi nina homoni ipi kwa wingi ndani ya mwili wangu, au ni homoni ipi kati ya kiume na kike inayozalishwa sana ili mzunguko wangu ukae vizuri. Tunatambua mzunguko wa mwanamke unaweza ukaathiriwa kivyovyote. Hali ya hewa, amesafiri kutoka huko akaenda kule, mzunguko unabadilika. Anaweza akawa anakula vyakula fulani sana, mzunguko unabadilika. Anaweza akawa mgonjwa, mzunguko unabadilika. Sasa tuseme hayo mambo yote yako sawa, chakula safi, asafiri, ametulia, hana ugonjwa, hatumii dawa, hatumii chochote, lakini hedhi ikawa inarukaruka, anatakiwa akafuatilie swala la homoni ya kiume mwilini mwake limekaaje. Hii ni Tambua Media Group. Tunahitaji tutambue ili tuende tukafuatilie sasa kwa daktari kitu gani. Na kazi ya Tambua Media Group ni kukufanya wewe utambue ili upate elimu na tatuzi. Mimi naweza nisikupe elimu, naweza nisikupe utatuzi, lakini naweza nikakupa mwanga ukakufanya wewe ukatafuta utatuzi. Naamini tuko pamoja. Nami tushatambua kwamba hata kwa mama wajawazito wakishajifungua huwa wanakaa ndani kwa muda fulani, watakuwa wanakula sana vyakula. Vyakula wanavyokula, akitoka nje utaona ngozi yake inavyo meremeta. Meremeta, homoni ya kike inakuwa imepanda. Lakini hata hapo kwa mama mjamzito kuna issue moja nitakuja kuielezea siku nyingine ambayo inahusu homoni. Inahusu homoni, kwa hiyo tuendelee. Sasa kwa kuwa hii ni Tambua kwa elimu na tatuzi, kuna vyakula unapaswa kuvitumia ili vikusaidie au vikuchagizie wewe kuweka homoni zako vizuri. Mfano mzuri, maboga, mbegu za maboga, majani ya maboga yana madini mengi sana ya zinki. Madini haya ya zinki yanatakiwa sana atumie mwanaume sana. Akitumia sana hivyo vitu sana mwanaume anaenda kunyanyua ile homoni ya kiume. Na anaponyanyua ile homoni ya kiume, anatakiwa sasa afanye mazoezi. Mwanaume anatakiwa afanye mazoezi sana kuliko mwanamke. Sasa mwanaume akifanya mazoezi sana, anafanya ile homoni ya kiume kuwa imara na kuzalishwa sana. Mwisho wa siku mwili wa kiume unatokeza. Mwanamke anatakiwa afanye mazoezi kidogo, sio sana, kidogo, ili kufanya ile misuli yake michache ifanye kazi yake kwa uhalisia. Akipitiliza akafanya mazoezi kama mwanaume, anahama sasa kwenye homoni ya kike na kuhamia kwenye homoni ya kiume. Nadhani tunapata picha. Kuna vitu ambavyo viko katika hiyo hali, lakini unatakiwa uvipate kwa picha hiyo ili wewe uviendeleze kuvitambua zaidi. Lakini mimi nimegusia madini ya zinki. Nataka nikuagize wewe, nenda hospitali sasa ukapate elimu ya kitabibu.
Juu ya suala la homoni ya kiume na homoni ya kike. Daktari atakwambia nini ufanye na nini usifanye. Lakini tambua kwamba mazoezi ya mwili yanafanyika kulingana na jinsi kundi la damu lilivyo. Kundi lako la damu ndio litakupa aina gani ya mazoezi ufanye na usifanye. Kwa unapofanya mazoezi ambayo si ya kwako, yanaweza kukupelekea ukapata hata shape liko kama V, yani juu pakubwa chini padogo. Hiyo ni mazoezi ambayo hayajaendana na kundi lako la damu. Kuna makundi ya damu ambayo ukifanya mazoezi sana unaumwa. Kuna makundi ya damu ambayo ukifanya mazoezi sana mwili ndio unachangamka. Mfano group O. Hebu fuatilia kwanza, halafu mtaniambia. Naomba nikushauri kitu kimoja, usisahau kusubscribe. Elimu inakuja, utambuzi unakuja. Kwa subscribe, weka alama ya kengele pale ili hata nikiweka ujumbe tap unaupata saa hiyo hiyo. Hii ni Tambua Media Group. Karibu kwa Elimu na Tatuzi. Huu ndio mwisho wa episodi zetu mbili. Tusubiri elimu nyingine tutakaojaliwa kukuletea. Usisahau kusubscribe. Karibu sana.